Katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, tunaweza kusema kwamba hali ya kidemokrasia inazidi kukua katika nchi yetu.
Ndio.
Hali ya kidemokrasia inakuwa, lakini inakuwaje? Kwanza nilikuwa nataka tu nianze kwa kueleza mchakato mzima wa watu ambao tayari wamejitokeza kutangaza nia, hasa katika nafasi ile ya juu kabisa ya mkuu wa nchi ya urais, ambapo kimsingi kambi kubwa mbili zinazoangaliwa sasa baada ya muungano wa hivi vyama vya siasa vya Chadema, CUF na NCCR Mageuzi. Lakini tukiangalia upande wa Chama cha Mapinduzi, kama sikosei, mpaka jana watu waliokuwa wamekusha kuchukua fomu walikuwa wamefikia takriban 31 hivi. Lakini pia kwa upande wa UKAWA, tayari Profesa Ibrahim Lipumba kutoka CUF ametangaza kwamba ataomba ridhaa, na kama UKAWA watampa ridhaa, basi yuko tayari kupeperusha bendera ya UKAWA kwa hivi vyama vinne vilivyoungana katika kuwania nafasi ya urais. Sasa Tanzania bara, hatuwezi kusema Tanzania bara, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania bara. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri
Lakini kule visiwani ni Maalim Sharifu.
ya yeye ameshatangaza nia na kuna kila dalili kwamba yeye ndo atapeperusha bendera kwa upande wa kule Zanzibar.
Sawa. Sawa.
Sasa tukiangalia ukuaji wa demokrasia, wakati mwingine tunaweza tukachanganya haya mambo. Nitatoa mfano kwa hawa ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi kwa idadi ile ya watu waliojitokeza kuchukua fomu, ni kwamba ukiangalia kwa undani wanajaribu kujifariji kwamba idadi hii kubwa ni kukua kwa demokrasia.
Ndio.
Lakini mimi naweza nikasema kwamba sioni kukua kwa demokrasia katika mchakato huu. Unachokiona pale mbele ni tamaa tu, ni tamaa kwamba kila mtu sasa amefika mahali anajiona kwamba yeye anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni hilo tu ndo naloliona. Kwa sababu kama ni kukua kwa demokrasia, ukuaji wa demokrasia unakwenda sambamba na kuheshimiana. Lakini Watanzania ni mashahidi kwamba hawa watia nia ni kama mmoja au wawili tu ambao wamejaribu kuzungumzia mikakati yao watakachokifanya kama watapata ridhaa wa Tanzania, lakini wengine wote unakuta ni kupakana matope. Kupakana matope. Sasa huo sio ukuaji wa demokrasia. Tena kwa watu wanaotoka katika chama kimoja. Mimi nitarajia wajenge hoja, lakini kibaya zaidi na kinachosikitisha, na watanisamehe kwa sababu lazima tuwaseme wao sana, kwa sababu wao ndio wanaongoza nchi kwa sasa, japokuwa najua mwisho wao ni Oktoba. Hilo halina ubishi.
Ndio.
Oktoba itabidi wakabidhi nchi na wao watakuwa chama cha upinzani, na wasipoangalia ndo wanapotea moja kwa moja. Sasa nachotaka kusema ni nini? Ni kwamba bora basi wangekuwa wanapakana matope wenyewe kwa wenyewe, lakini kibaya zaidi wanaipiga madongo serikali yao. Kila anayechukua fomu akianza kutangaza na anasema ataboresha maisha, sijui hali ya maisha imekuwa mbaya. Kuna mwingine alidiriki kusema kabisa kwamba ufisadi, mtu anaiba pesa, anakula rushwa, akienda mahakamani anatoa tena sehemu ya ile rushwa, anashinda. Lakini mimi nasema kwamba hakupaswa kusema vile. Ni bora kama angekuwa ni mtiania wa chama kile ambaye hayupo serikalini kwa sasa, lakini yeye amejiuzuru juzi unaibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Alikuwa ni mtu mkubwa sana, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni naibu waziri wa fedha. Sasa anapotulalamikia sisi kwamba mambo ya ajabu, rushwa na vitu kama hivyo, ni sawasawa na mtu anayejitekenya mwenyewe alafu anacheka yeye mwenyewe. Kwa sababu yeye kama mmoja wa watu ambao ni wafanya maamuzi alichukua hatua gani alipokuwa kule ndani? Leo hii muda wa kugombea urais umefika, yeye anasema kwamba atafanya miujiza. Mimi sioni miujiza katika hilo. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba ukuaji huu wa demokrasia sasa utafika mahali utavifanya hivi vyama vya siasa visiwe salama sana kuelekea katika uchaguzi wa Oktoba. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia Chama cha Mapinduzi chenyewe kuelekea uchaguzi wa Oktoba hakiko salama katika sehemu mbili. Hakiko salama ndani, hakiko salama nje. Napozungumzia usalama, naomba wananchi wasinikoti vibaya, maanake watu ukiwaambia usalama wanafikiri ni vita.
Ndio.
Usalama ni pamoja na utulivu katika kila kitu, migogoro.
Sawa. Migogoro na nini?
Sasa mimi nikiangalia Chama cha Mapinduzi hakiko salama ndani kivipi? Kwanza, idadi kubwa, utitiri huu wa watu waliojitokeza kuchukua fomu ni ishara tosha kwamba watu hawaaminiani. Lakini kwa maneno wanaorushiana, huyu fisadi, huyu kachukua pesa, huyu sitakuwa namna gani, ni vitu vinavyoashiria kwamba mbele ya safari chama hiki hakiko salama. Kwa sababu tulikuwa tunashuhudia miaka iliyopita kwamba wanajitokeza watu wawili, watatu, wanne katika Chama cha Mapinduzi, lakini hatukufikia ustaarabu huu wa kupakana matope kiasi hiki. Na ilikuwa ikifika mahali akiteuliwa mtu mmoja, basi wale wengine wanajaribu kuungana japo kinafiki, lakini tulikuwa tunaona wanaungana, wanavunja kambi, wanaendelea. Lakini uhasama nao uona sasa kwa mwaka huu, naiona ni hatari kubwa kiusalama katika Chama cha Mapinduzi, kwa sababu siamini kama haya makundi yatavunjwa kabisa na kuwa timu moja. Mimi hilo siamini. Kwa hiyo sasa ningependa kusema hawako salama, kwanza wao kwa wao wanaishambulia serikali yao. Na mimi naomba Mungu aendelee kuwajalia, waendelee, sijui ni shetani, aendelee kuwafanya hivyo hivyo, waendelee kushambulia serikali yao ili sisi UKAWA tupate urahisi wa kuwachapa mwezi Oktoba. Kwa sababu sasa kama wanasema tutaenda kuboresha maisha, maana yake wanakiri kwamba maisha ya Tanzania bado yako chini. Unaposema kuna ufisadi, mimi nitaenda kushughulikia ufisadi, maana yake unakiri ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ufisadi upo. Sasa kila mmoja anasema fulani anampaka matope mwenzie. Sasa watakapomleta mmoja tutawauliza, nyie mlisema huyu fisadi, huyu ana mapungufu, mbona mmemleta? Amesafishwa lini? Kwa hiyo hiyo ni moja. Huo hapo utaona kwamba Chama cha Mapinduzi hakiko salama kisiasa. Lakini jambo la pili ni wagombea wenyewe kupakana matope. Kwa hiyo lazima itafika mahali kuna watu wenye moyo wanaweza wakaacha tu wakajua hiyo ni siasa, lakini kuna wengine wataendelea na kile kinyongo. Hiyo ni hatari kwa chama. Lakini jambo jingine ambalo linafanya Chama cha Mapinduzi kisiwe salama kisiasa ni namna ambavyo wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Huduma za kijamii bado ziko chini mno ukilinganisha na rasilimali za nchi tulizonazo. Najua ukiwaambia hivyo atakuja atasema tumejenga barabara hizi, barabara zenye urefu, zenye upana kama uzi, ambazo zinasababisha ajali kila siku, barabara ambazo ni disposable, ambao ukipiga ukisugua hivi inaweza ikabomoka. Kwa hiyo tunasema kwamba wameshindwa kudeliver. Nitakupa mfano tu kwenye maeneo machache.
Sasa ngoja nichukue hilo kwamba wameshindwa kudeliver katika baadhi ya maeneo. Ngoja niliandika hapa, nitakupatia nafasi ili niweze kumpatia nafasi kwanza mwenzako Bwana Hussein Agobano naye aweze kutuambia. Wakati wengine wakisema kwamba watu wanaoendelea kutangaza nia ndani ya Chama cha Mapinduzi kuweza kupewa nafasi ya kuweza kugombea urais, wengine wanatoa tafsiri nyingi. Wapo wengine wanaosema ndio hivyo kwa demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi, wengine wakisema Chama cha Mapinduzi pengine kinatumia nafasi ile kisiasa ili kuweza kufumba fumba baadhi ya mambo ambayo yanatokea hapa nchini, kama bajeti na mambo kama bunge la bajeti linaloendelea, lakini na mambo mengine ambayo si ya kimsingi katika taifa hili. Lakini wapo wengine ambao wanafika mbali wanasema kwamba ni mbinu za Chama cha Mapinduzi kuweza kutangaza baadhi ya mambo ambayo mgombea wa urais ambaye atapitishwa atakuja kuyasema, ambayo sasa hatatumia nguvu kubwa zaidi, atatumia nguvu kidogo, kwa sababu si ameshasemwa na wagombea takriban 30 mpaka hivi sasa. Sasa yanasemwa mengi. Wewe kama kijana ambaye upo ndani ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini nikisema pia ambacho amekisema Bwana Andrew Chiduo, amegusia baadhi ya mambo akisema kwamba si demokrasia, yeye akisema hivyo, lakini pia hii inaashiria kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna usalama. Karibu sasa na wewe uweze kutumia fursa hiyo ambayo ameitumia yeye kuweza kuelezea yale ambayo nimekuuliza hapa. Karibu.
Asante sana. Mimi kwanza nikushukuru, lakini niseme tu kwamba Watanzania sasa hivi wako makini, unapozungumza wanakukoti unaongea kitu gani. Naomba niseme kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi usalama upo wa kutosha, na hii inamaanisha kwamba hii tuite nini, hizi changamoto zinazoonekana ndani ya chama chetu inamaanisha kwamba ni ukubwa yani demokrasia imeongezeka ndani ya chama chetu. Tumetoa uhuru wa demokrasia, tumetoa uhuru wa watu kwenda, yani tumetoa uhuru wa chama kurudi kwa wananchi, kurudi kwa wanachama, waende wakaamue wao wenyewe. Ndio maana mpaka leo hii ukitaka kuangalia unaona mpaka sasa hivi wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamechukua fomu za kugombea nafasi ya urais Wako wanachama 32 mpaka sasa hivi. Ina maana ya kwamba mpaka Brother Ben ukitaka kuangalia kuna mkulima kutoka Kasulu amesubutu kwenda kwa kutumia bajaji mpaka ofisi ya makao makuu pale Dodoma, na amechukua fomu ya kugombea urais na akaombwa hela kwa sababu ni milioni 1. Akaombwa hela, akasema hela hapa sina, twendeni benki nikawape, akiwa na maji yake ya darasani kwenye kwapa. Huyo ni mwanachama wa kawaida kabisa ambaye hana cheo chochote ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini pia kuna mawaziri ambao wamechukua fomu, kuna huyu naibu katibu mkuu naye pia amechukua fomu, tumesikia tena juzi waziri mkuu naye pia amechukua fomu. Kuna makada wengi. Hii inamaanisha kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kinamwandaa rais ajaye. Na ukitaka kuliangalia hilo kwa upana zaidi, unaangalia hawa wenzetu wa vyama vyetu vya siasa hawa wa UKAWA wote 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 wakizungumza wanazungumzia habari ya Chama cha Mapinduzi. Hawajizungumzii wao wanamwandaa nani kuwa rais, lakini wanazungumzia, utamsikia wanamzungumzia Makamba, utamsikia wanamzungumzia Lowassa, utamsikia wanazungumzia wana CCM. Wao kwa wao hawajizungumzii wamejiandaaje na fukuto hili la uchaguzi. Kwa hiyo ukitaka kuifuatilia hiyo utagundua rais anatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndiko ambapo wanaandaa watu kuwa viongozi wa nchi hii. Kaka Ben, sisi ndani ya chama chetu kuna utaratibu, hatukurupuki.
Naam.
Mimi leo hii Hussein Gobano ni sijawa mjumbe wa baraza la mkoa hivi hivi. Nimeanzia chini, nimekuwa kiongozi, nimecheza chipukizi, nimeandaliwa, nikakomaa, nikaja umoja wa vijana. Leo hii nimekuwa katibu wa tawi, nimekuwa katibu kata. Leo hii ni mjumbe wa baraza kuu la mkoa, na ni pia kwa nafasi hiyo ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya umoja wa vijana mkoa anayewakilisha wilaya ya Nyamagana. Ina maana ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinaandaa watu, kinaandaa viongozi wa baadaye, akikurupuki kama wanavyokurupuka wenzetu. Na sisi tunapendana. Haya maneno na makundi yanayosemwa ndani ya chama chetu cha Mapinduzi ni utaratibu tu wa kawaida. Beni, wewe ukiwa unagombea na mimi ninagombea, mimi nitakuwa na wafuasi wangu na wewe utakuwa na wafuasi wako. Lakini mwisho wa siku sisi wote tutaimba mwimbo mmoja, kwa sababu chama kitaamua kwamba huyu ndio apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kuingia Ikulu. Kwa hiyo mkutano mkuu ukishakaa na kuamua, kwanza kuna vikao vya uchujaji, hilo niliweke wazi, kuna kamati kuu, kuna halmashauri kuu NEC, kuna mkutano mkuu ambao ndio mkutano wa maamuzi ya mwisho baada ya kupeleka majina matatu. Kwa hiyo hizi ni mbwembwe, hizi kila mtu anaonyesha uwezo wake, kila mtu anaonyesha endapo akipewa ridhaa ya kwenda Ikulu atafanya nini. Kila mtu anaonyesha uwezo wake kwamba mimi mkinichagua nikaenda Ikulu nitafanya 1, 2, 3. Lakini pamoja na kuwa na mawazo yake, lakini chama chetu cha Mapinduzi pia kimeandaa utaratibu wake ambao tunaita ilani, kwamba unapoenda lazima kuna vitu fulani uende kuvitekeleza kwa asilimia kubwa. Ndio maana mimi nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Jakaya Mrisho Kikwete, mpaka sasa hivi ameshatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2005, mwaka 2010 kwa asilimia mwaka 2010 2015 kwa asilimia 98.